Ya kwenda kuabudu kwenye sikukuu.
Ilikuwa ni majira ya sikukuu kama majira haya, Wayunani kadha wa kadha wamekwea kwenda kuabudu. Biblia inazungumza ni Wayunani, hawa sio Waisraeli, ni Wayunani wamekwea kwenda kuabudu. Ilikuwa ni majira hayo ya sikukuu kama majira haya, namna ulivyoingia kwenye malango haya kwa ajili ya kuabudu. Unapotusikiliza unamwabudu Mungu, unapotega masikio yako unatufuatilia kwa njia ya mitandao unamwabudu Mungu. Unapokuwa umeketi kwenye kiti chako mahali hapo, it is where you worship your God. Ni mahali unamwabudu Mungu wako. Usikae mahali hapa kizembe ukafikiri umekuja tu kanisani, umekuja kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliye hai. Hatukusanyiki bure, tumekusanyika kwa ajili ya kuabudu.
Mm. Amen.
Leo mtu wa Mungu, leo waimbaji, hatujaja leo kwa sababu tunasali, no, tumekusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliye hai.
Amen.
Hawa Wayunani walikusanyika kwa ajili ya kuabudu na wakatafuta nafasi kwa Yesu. Haleluya!
Amen.
Wakatafuta nafasi kwa Yesu, wanajiuliza tunaingia ingiaje kwa Yesu, tunamsogeleaje huyo tupate habari njema? Haleluya! Na wewe ujiulize mwenyewe, ninasogea sogeaje kwa Yesu ili nipate kukutana na habari njema?
Amen.
Hawa Wayunani wanaulizana wao kwa wao, tunasogeaje ili tuweze kukutana na habari njema? Mbele ya msomaji,
Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida,
wakaona nafasi kwa mtu mmoja. Inawezekana yule alikuwa ni shemasi anaitwa Filipo. Wakamwendea Filipo, wakamwambia, Bwana Filipo, we need to meet with our God, we need to meet with our Savior, we need to meet with our Almighty God. Tunataka tukutane na Mungu mkombozi wetu, msaada wetu, tunataka tupate nafasi kwake, tunataka tusikie hekima yake na maarifa yake. Wakamwambia Filipo. Filipo naye anasema siwezi mimi, siwezi kumsogelea Yesu moja kwa moja. Na watafuta mwingine, inawezekana akaenda kwa wazee wa kanisa, akawaendea wazee wa kanisa, tunataka tukutane na Yesu, tunapataje nafasi kwa Yesu? Unapataje nafasi kwa Yesu? Lazima ujiulize wewe mwenyewe, lazima ujihoji wewe mwenyewe. Huyu Yesu ni wa ajabu, huyu Yesu ana matendo ya ajabu. Kifo chake cha msalaba kilikuwa ni ajabu na kweli, matendo makubwa anayoyatenda ni ajabu na kweli. Lazima utafute nafasi kwake. Kwa hiyo watu wanatafuta nafasi kwa Yesu. Endelea.
wakamwomba wakisema,
Wakamwomba,
"Bwana, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu."
ndio, tunataka kumwona Yesu.
Filipo akaenda akamwambia Andrea.
Filipo naye akamwambia Andrea,
Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu.
Andrea na Filipo wakaambatana wakaenda kumwambia Yesu.
Na Yesu akajibu akasema,
Yesu anawajibu akamwambia,
Na Yesu akajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu.
ndio, anasema saa imefika. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Saa ikifika, sikiliza, nataka nikwambie, saa ikifika tunatembea kama maaskari wa Yesu, kwa sababu saa imefika.
Yes. Yes.
Anasema saa imefika, atukuzwe mwana wa Adamu, ainuliwe mwana wa Adamu.
Amen.
Ameyasema maneno haya kwa ushujaa, Saa imefika. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Penzi, saa ikifika, alizungumza baba mahali hapa akasema, wote tunakuwa kama mwendo wa ngiri, mkia juu, mbele kwa mbele, kwa sababu saa imefika, saa imefika ya kukutana na Yesu.
Yes. Yes.
Anasema saa ikifika, anasema hiyo saa imefika, atukuzwe mwana wa Adamu. Anapotukuzwa mwana wa Adamu, na wewe uko pamoja na yeye, na wewe unatukuzwa pamoja naye.
Yes.
Anapoinuliwa mwana wa Adamu, na wewe unainuliwa pamoja naye.
Amen. Amen.
Endelea mtu wa Mungu.
Amini amini nawaambia,
Anasema amini amini ninawaambia,
chembe ya ngano isipoanguka katika nchi
chembe ya ngano isipoanguka katika nchi alafu ikafa,
ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake.
hiyo isipoanguka kwenye nchi ikafa, yaani maana yake hatuna ngano, hatuna kitu. Isipoanguka katika nchi alafu ikafa, maana yake anazungumza hivi, hiyo chembe ya ngano inatakiwa ianguke kwenye nini?
Nchi.
Haleluya!
Amen.
Acha kwanza, cha kwanza, hiyo chembe ya ngano inatakiwa ianguke kwenye nini?
Nchi.
Kwenye nini?
Nchi.
Kama unataka kuonyesha nani baba ndogo, mkulima mzuri ambaye amesikia kwamba nyumba tunajenga kwenye mwamba, alafu naye anasema ninakwenda kupanda mahindi kwenye mwamba, eh? Nani alishapanda mahindi kwenye mwamba, alafu umeandaa mifuko yako vizuri, sijui dawa, sijui NPK, umeweka na mbolea, umeandaa na mbolea ya kawaida, alafu unaenda kupanda kwenye nini? Kwenye mwamba. Kitatokea chochote? Kitatokea chochote? Anasema chembe ya ngano ni sharti ianguke kwenye nchi, alafu ikishaanguka kwenye nchi inakufa. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wakati nakufa ile chembe ya ngano ni wakati sisi tunakaa kwa matarajio makubwa.
Yes.
Mkulima anaingia kwenye shamba na ikagua kagua shamba, aone je, imekufa.
Yes.
Wakati ule haoni chochote alichokipanda kwenye nchi, anakagua na litazama shamba lake, anatafuta kama chembe ya ngano imekufa. Ikirudi, akirudi mara nyingine anakuta mara imeanza kutokea. Oh, imekufa hiyo chembe ya ngano. Anafurahi mkulima na matarajio yake yanakuwa makubwa. Anazungumza isipoanguka na kufa kwenye nchi inakaa hali hiyo hiyo. Endelea.
Bali ikifa
Lakini ikifa
hutoa mazao mengi.
hutoa mazao mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Pigia Bwana makofi mengi ya ajabu jamani. Kuna wengine toka msimu wa mvua umeanza, narudia sana, ikae sawasawa, andika na urekodi. Kuna wajinga ambao toka msimu wa mvua umeanza, alikuwa na pesa yake mfukoni, ameihurumia kwenda kununua mbegu akapanda.